Mji ulioacha historia kwa vichwa vya habari vya kimataifa, mji ambao unasemekana ulimezwa na maji. Yaani kwa maana nyingine tunasema ni mji ambao uliweza kuzama katika kina cha bahari. Karibu sana mtazamaji wangu wa Jamii Plus TV. Leo nakupeleka katika historia ambayo tutaenda kufahamu mji wa Atlantis ulioweza kupotea katika miaka mingi iliyopita. Katika kina cha bahari kuna mji maarufu wa Atlantis, mji uliopotea. Kwa karne nyingi wachunguzi wamejaribu kutafuta mji huu wa hadithi, lakini umeendelea kubaki bila kupatikana. Siku moja mtaalamu wa bahari anapata ramani ya kale inayoweka wazi mahali pa Atlantis. Ramani hii ilikuwa katika makumbusho yaliyoko huko katika mji wa Atlantis. Makumbusho hiyo ilikuwa imetunza karatasi hiyo au ramani hiyo kwa muda mrefu sana ambavyo ilikuwa haijawahi kupatikana. Baada ya mtaalamu huyo wa bahari kuweza kuipata, kwa furaha mtaalamu huyo anakusanya timu na kuanza safari ya hatari. Wanashuka kwenye kina, wanakutana na magorofa, magofu yenye mwangaza na miundo mikubwa iliyofunikwa na alama za kipekee. Mji unaonekana, lakini hewa imejaa nguvu ya kutisha. Ghafla maji yanakuwa baridi na picha za roho za wa Atlantis zinaonekana. Mizimu hiyo iliyonyooka ikiwa na baridi iliyosimama kwa kuwatisha wataalamu hao waliozama katika kina cha bahari, zikionya waondoke. Timu inakimbilia kurudi juu, kupanda juu kutoka katika kina cha bahari, ikiepuka kwa karibu wakati mji unavyosikika kurudi kwenye kina zaidi. Ramani inazidi kutoweka mikononi mwao, ikiacha maswali zaidi kuhusu tukio hilo na maajabu walioweza kuyaona. Mtaalamu huyo anaeleza kwamba baada ya kisa hicho aliweza kustaajabu na kushangaa kwa sababu inaonekana kwamba mji huo ulikuwa ni wa kimazingara. Historia hii nimeweza kuileta hapa kwa ajili ya kuwajulisha kwamba mji huo wa Atlantis ambao vitabu vingi vimeandika upotevu wake ulishawahi kuonekana na mtaalamu huyo aliweza kutoa ushuhuda, na hivi mpaka leo watu wamekuwa wakizidi kuchunguza kupata majibu kuhusiana na mji huo wa ajabu wa Atlantis. Mji wa kupotea wa Atlantis unabaki kuwa siri, lakini fumbo lake linaendelea kuvutia wale wanaothubutu kufichua siri zake. Ikiwa hadithi hii imekuvutia mtazamaji wangu, bonyeza like hapo chini katika video hii, acha maoni yako, ni stori gani au swali gani ambalo ungetaka kuweza kufahamu, na jiunge na chaneli yetu kwa hadithi nyingine kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hapo subscribe, na ile alama ya kengele itakayotokea ibonyeze pia, ili usiweze kukosa kipindi chochote ambacho tutaweka hapa. Nikukaribishe sana na hakika utakuwa umefurahia na kuenjoy. Tukutane katika story nyingine inayofuata. Nikuage kwa sasa, bye bye.